Jambo wanafunzi, natumai mko wazima na mko tayari kwenye shughuli zetu za leo za Kiswahili. Leo hii shughuli zetu zinahusu gredi ya 4. Basi twende moja kwa moja kwenye mada ya leo ambayo ni umoja na wingi wa nomino. Leo tutajifunza umoja na wingi wa nomino kwenye ngeli ya li li. Basi siku ya leo tutaweza kuelewa ama kutambua nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya li li. Vile vile tutaweza kutambua ngeli ya li li inahusu nini. Vile vile tutaweza kupata mifano kadha wa kadha katika sentensi, katika mafungu ambayo yanahusiana na ngeli ya li li. Basi ni vyema tuweze kwanza kufahamu, je, ngeli ya li li huwa ngeli ipi? Basi utatambua ya kwamba nomino katika ngeli ya li li huwa haibadiliki ama hazibadiliki katika hali ya umoja na vile vile katika hali ya wingi. Kwani nomino hizi vile zilivyo kwenye umoja vile vile utaweza kuziita kwenye wingi. Basi tufahamu ya kwamba nomino katika ngeli hii ambayo ni ya li li hazibadiliki. Ngeli hizo hazibadiliki katika umoja na vile vile kwa wingi ama na wingi, kwani majina haya yanasalia yalivyo kwenye umoja, katika hali ya wingi vile vile yatasalia hivyo. Basi tupate mifano ya nomino hizi ambazo huenda zikapatikana ama huwa zinapatikana katika ngeli ya li li. Kumbuka somo letu la leo ni umoja na wingi wa nomino hizi. Basi tunaweza kupata upande huu kwenye umoja, kisha upande ule katika hali ya wingi. Hebu kumbuka ama jaribu kufikiria ni ngeli ipi ambayo wewe unaijua, nomino ipi, samahani, nomino ipi ambayo wewe unaijua. Na katika umoja ni vile vile, katika wingi vile vile haina mabadiliko yoyote. Basi tutapata mfano wa kwanza, tunajua jua katika hali ya umoja, kwa wingi vile vile tutaliita jua. Kisha tuna mfano mwingine kama vile joto, joto katika hali ya umoja, vile vile katika hali ya wingi ni joto. Tatu, tuna giza kwenye umoja, kwenye wingi litasalia giza. Nne, tunapata jasho, jasho kwenye umoja, jasho kwenye wingi. Je, ni nomino ipi ama jina lipi lingine ambalo wewe unalifahamu ambalo unafikiri kwamba laweza patikana kwenye ngeli ya li li kutokana na mifano hizi? Basi hebu tupate mifano mingine tofauti tofauti ili mwishowe tuweze kufahamu ngeli hii ya li li ina nomino zipi. Mfano mwingine ni jivu katika umoja, kwa wingi vile vile ni jivu. Mfano zaidi tuna vundo, vundo vile vile kwenye hali ya wingi ni vundo. Kumbuka vundo ni harufu ambayo inaashiria kwamba kuna kitu ambacho kimeoza. Basi harufu hiyo ni vundo katika umoja, kwenye wingi vile vile ni vundo. Mfano mwingine tuna vumba, vumba kwenye hali ya umoja, kwa wingi ni vumba. Vile vile vumba ni harufu ambayo hutokana na kitu ambacho kimeoza. Kisha tuna mfano mwingine ambao ni wa mwisho, tuna neno kama vile chaguo, chaguo.
Vile vile itasalia kuwa chaguo, wala sio machaguo. Chaguo, chaguo. Natumai kufikia hapa tutaweza kupata mifano zaidi, kwani nimeweza kukupa mifano ambayo itakuelekeza kuweza kupata mifano zaidi. Kumbuka kuna mifano nyingi kweli ambayo ina nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya li li, kwani nomino hizi hazibadiliki katika hali ya umoja, vile vile katika hali ya wingi zinasalia vile vile. Basi li hutumika vipi? Li, kumbuka tuna li kwenye hali ya umoja na li kwenye hali ya wingi. Li kwenye hali ya wingi hutumika mwanzoni mwa kitenzi katika umoja. Mwanzoni mwa kitenzi, mwanzoni mwa kitenzi katika umoja. Tunayo li, nami ni vyema niweze kueleza kwa kina, maanake pale tuna ngeli ya li li. Kwa hivyo nitaweza kutumia li ambayo inaashiria umoja na li ambayo inaashiria wingi. Li ya pili hutumika mwanzoni mwa kitenzi katika wingi. Mwanzoni mwa kitenzi katika wingi. Basi tutapata mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa matumizi ya ngeli hii ya li li, ili tuweze kufahamu namna au jinsi tutaweza kutumia ngeli hii ya li li wakati ambapo tunazungumza, wakati ambapo tunaandika sentensi zetu, wakati ambapo tunafanya mazoezi na kadhalika. Mifano katika sentensi. Basi mifano hizi nitaweza kueleza katika hali ya umoja na vile vile katika hali ya wingi ili tuweze kuelewa vipi li li imehusika. Mfano wa kwanza, jua limechomoza. Jua limechomoza. Jua limechomoza ni sentensi ambayo iko katika hali ya umoja. Basi wingi wa jua ni jua, limechomoza, limechomoza. Kumbuka tuliweza kueleza kwamba huwa haibadiliki. Kwa hivyo jua limechomoza, jua limechomoza. Mfano wa pili nitatumia nomino kama vile jasho. Jasho limemtiririka. Jasho limemtiririka. Basi kwenye hali ya wingi itasalia kuwa jasho limemtiririka. Kumbuka jasho kutiririka ni hali ambayo unatokwa na jasho kwa wingi. Kwa hivyo jasho limemtiririka katika umoja, kwenye wingi ni jasho limemtiririka. Mfano wa sentensi ya tatu, vumba linaenea. Vumba linaenea kwenye hali ya umoja. Kwa hivyo tutapata katika hali ya wingi ni vumba linaenea. Mfano mwingine, joto linasumbua. Joto linasumbua kwenye hali ya umoja. Kwenye hali ya wingi vile vile tutasema joto linasumbua. Tano, giza limetanda kote. Giza limetanda kote. Sentensi hiyo iko kwenye hali ya umoja. Kwa hivyo kwenye hali ya wingi ni giza limetanda, limetanda kote.
Mfano mwingine wa sentensi ambayo natumai inaweza kuwa sentensi ya mwisho ni kwamba vundo linachukiza. Vundo linachukiza. Hiyo ni hali ya umoja. Kwenye hali ya wingi ni vundo linachukiza. Basi huenda mkawa mko watu tano ama mko watu zaidi na vundo lile likakuwa limwachukiza. Basi vile vile tutaweza kueleza kwamba ni vundo linachukiza ukiwa peke yako, mkiwa wengi litasalia vile vile vundo linachukiza. Basi kufikia pale natumai tutakuwa tumeweza kuelewa na kufahamu ngeli ya lili inahusu nini. Vile vile tumeweza kupata umoja na wingi wa nomino ambazo hupatikana kwenye ngeli ya lili. Kumbuka hazibadiliki kamwe. Basi nami kufikia hapa ningependa niweze kukupa zoezi ambalo utalifanya ili uweze kuangalia, je, mwalimu yule alipofunza somo hili niliweza kulielewa vipi? Kumbuka vile vile zoezi ni desturi ya masomo, zoezi ni desturi ya mwalimu na mwanafunzi. Zoezi letu la leo tutaandika sentensi hizi kwa wingi, kwani kumbuka sentensi hizi ziko katika hali ya umoja. Sentensi ya kwanza, jua lilichomoza mapema. Sentensi hiyo iweke katika hali ya wingi. Sentensi ya pili, jasho linamtoka mvuvi. Iweke sentensi hiyo kwenye hali ya wingi. Ya tatu, vumba lilichukiza mgeni. Iweke kwenye hali ya wingi. Sentensi ya nne, jua lilizama. Iweke kwenye hali ya wingi. Na sentensi ya mwisho, giza litamtisha mtoto. Basi badilisha sentensi hizo ama ziandike vile vile na uandike katika hali ya wingi. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza nomino ambazo zinapatikana katika ngeli ya li li. Natumai umeweza kufahamu vyema ngeli hizi, utaweza kuzitaja, utaweza kuziandika, vile vile utaweza kutumia katika sentensi zako kila mara, kila wakati ukiwa pale shuleni, ukiwa nyumbani na kadhalika. Basi natoa shukrani kwa muda wako, shukrani kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.